Hivi ulishawahi kujiuliza ni sababu zipi au ni kwa nini unashindwa kuanza mipango au mikakati uliyojipangia? Hello, mambo vipi? Naitwa Dr. Stan Luwanda na kama ndio mara ya kwanza unajiunga nami basi upo sehemu sahihi. Hii ni chaneli yako maalum kwa ajili ya kuboresha maisha yako kwenye upande wa afya, mahusiano, maendeleo binafsi ili ukatimize malengo yako na kufanikiwa in a positive, productive, changed way. Sasa leo bwana, tutaenda kujifunza vizuizi vitano vinavyokufanya ushindwe kuanza jambo lolote. Yaani vizuizi au vikwazo vitano vinavyokufanya ushindwe kuanza jambo. Yawezekana katika maisha kuna malengo mengi umepanga, wenda mwaka huu ninunue gari. Kwa hiyo lengo liko pale, lakini sasa unashindwa kuanza. Labda wenda mwaka huu bwana, ninahitaji nianze mradi fulani, lakini unashindwa kuanza. Sasa kuna sababu kuu tano au vizuizi muhimu vitano vinavyokufanya ushindwe kuanza. Vizuizi vitano muhimu vinavyokufanya ushindwe kuanza. Kizuizi cha kwanza ni kukosa mpango kazi juu ya kile unachoenda kufanya. Yaani huna plan. Umemsikia rafiki yako anasema bwana, mimi nataka ninunue gari, ninunue kiwanja, na wewe neo umeingia kwenye mfumo unataka uanze kufanya kile kitu, lakini tukikuuliza mpango wako ni upi, huna jibu. Kwa hiyo ukikosa plani au ukikosa mpango, basi jua kabisa utashindwa kufanya hilo jambo vizuri na hautaweza kabisa kulifanya. Ni kwa sababu ukishaanza kuingia kwenye michakato yake, mwisho wa siku lile jambo utaishia kuliachia njiani au unaweza usilifanye kabisa. Na watu wengi huwa wanashindwa kabisa kuanza lile jambo kwa sababu mwisho wa siku anaona sasa nitapata hasara au linanipotezea muda. Kwa hiyo ukikosa mpango, hii ni sababu kuu itakufanya ushindwe kuanza jambo ambalo ulikuwa umelitarajia kufanya. Sababu ya pili inayokufanya ushindwe kuanza ni ule msemo ambao tunasema nitaanza kesho. Yaani una mipango yako mizuri, huenda nataka nijifunze kuhusu masuala ya fedha na uwekezaji, masuala ya mahusiano, lakini kila siku ikifika unaangalia unasema nitaanza kesho, nitaanza baadaye, nitaanza mwakani. Kwa hiyo zile nitaanza mwisho wa siku zinakukosesha nguvu ya kushindwa kuanza lile jambo. Kwa hiyo jitahidi katika maisha yako usiwe na nitafanya, nitafanya, nitaanza nyingi. Hizo nitaanza nyingi zinakufanya ushindwe kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sema ninaanza sasa, na kweli anza muda huo na nenda katimize huo mpango. Kwa hiyo epuka kuwa na nitaanza kesho nyingi ili maisha yako yaweze kubadilika. Sababu ya tatu ambayo inafanya uweze kushindwa kuanza ni kuogopa kufeli. Yaani kuogopa kushindwa. Yaani unakuta mtu ana jambo zuri au enda anafuatilia barua yake ya kazi, lakini anaogopa kushindwa, anaogopa nitajibiwaje, je nikikwama. Na hii ni changamoto kubwa sana, inaathiri sehemu nyingi sana. Unakuta mtu ana mpango mzuri, ameandika kitabu kizuri, lakini anaogopa jinsi gani atakavyokosa wateja, anaogopa jinsi gani atakavyokipeleka sokoni, watakipokeaje. Mtu ana bidhaa nzuri, lakini anaogopa kuipeleka sehemu sababu watu wataichukuliaje. Yaani ameshatanguliza kushindwa kabla hata hajafika kwenye soko husika. Kwa hiyo jitahidi sana usiogope kushindwa, usiogope watu watakuchukuliaje, yaani usijidoubt mwenyewe. Kwa hiyo usiogope kushindwa, na that's why you should have a positive meaning of failure. Na unaweza ukatumia kama hii ambayo naiona kwenye bango langu moja ambalo ninalipenda sana, kuwa na positive definition ya yale maneno mabaya yanayokukatisha tamaa.
Hii itakusaidia na hii itakuwa funguo katika kuhakikisha unaanza yale mambo ambayo ni magumu na yale mambo ambayo unatakiwa uyazingatie kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jitahidi, usiogope kushindwa. Anza polepole na anza na ulicho nacho. Kizuizi cha tatu kinachokufanya ushindwe kuanza ni kukosa hamasa. Yaani unakosa motivation. Yaani unakuta mtu ana mipango mizuri lakini hana motivation, hana hamasa ya juu ya kile anachoenda kuanza kukifanya. Mfano, mtu amefikiria anataka kwenda kuandika kitabu lakini anakosa hamasa. Kila akifungua kompyuta au kila akifungua notebook yake anaona sasa ninafanya kwa ajili ya nani au ninafanya ili iweje. Kwa hiyo anakosa msukumo wa ndani wa kuweza kumsaidia aweze kwenda hatua inayopita. Kwa hiyo kuna baadhi ya vishawishi au baadhi ya mazingira ambayo yanaweza kukupotezea nguvu au yakaua kabisa motivation katika juu ya lile jambo unaloenda kulifanya. Kwa hiyo jitahidi kuainisha vile vizuizi vinavyokufanya ukose hamasa. Jaribu kuangalia, yawezekana unakosa support kutoka kwa watu wako muhimu kama mwenza wako, familia, ndugu, marafiki au mitandao ya kijamii ambayo unaitembelea mara kwa mara. Mingi inakukatisha tamaa. Unasikiliza stori za watu wengi walioshindwa, watu wengi waliokata tamaa. Kwa hiyo hiki nacho ni kizuizi ambacho kitakupotezea hamasa, utakosa motisha. Na kumbuka, motivation is the key driven factor katika mafanikio yoyote na katika any process katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi, jijengee mazingira yatakufanya uwe na hamasa katika kufanya au katika kuanza lile jambo ambalo umelikusudia. Jaribu kujitathmini ili uweze kuona hamasa yako inatokea wapi. Jiulize hilo swali kila siku. Hamasa ya ninachotaka kukifanya inatokea wapi? Na nani anatakiwa aikuze na aisimamie hiyo hamasa katika kuanza lile jambo unaloenda kulifanya. Hii itakupa nguvu katika kuanza kile ambacho kila siku nasema kwenye ile pointi ya tatu, nitaanza kesho. Lakini jambo la mwisho au kizuizi cha tano kinachokufanya ushindwe kuanza ni kutaka kuwa bora zaidi. Yaani kutaka kuwa perfect. Yaani kuna mtu akitaka kufanya jambo fulani anasubiria mpaka awe na vigezo vyote ndio anataka aende akafanye lile jambo. Anafikiria kujenga, nasubiria mpaka niwe na kiwanja, niwe nina hela yote 100% ili nikienda ninainua mjengo moja kwa moja. Ndugu yangu, kama ukiendelea kuwa na mentality hiyo, hakika utafeli 100% na utaingia kwenye msongo wa mawazo na utachanganyikiwa. Kwa hiyo jitahidi, weka miundombinu, weka mifumo, weka misingi ya kuwa bora kwa kiwango cha kuanza. Sio kuwa bora zaidi, kuwa bora kwa kiwango cha kuanza. Yani be perfect to start, not be perfect until you seem to be perfectionist. Hapana, jitahidi kuwa na uwezo bora wa kuanza. Hicho ndio kitu ambacho kitakusaidia ili ukaweze kuvuka kizuizi hichi cha kushindwa kuanza yale mambo muhimu katika maisha yako. Na hiki kizuizi kinakwamisha ndoto nyingi sana. Kuna watu wengi sana wana taaluma nzuri sana. Kuna watu wengine ni waandishi wakubwa sana wa vitabu, wengine ni ma content creator wazuri sana, lakini wanashindwa kuanza kwa sababu wanataka wawe bora zaidi. Anataka awe na kamera nzuri sana, anataka awe na simu kali sana, anataka awe na vitu vingi sana, ambavyo vile vyote ukivifanyia tathmini yake na thamani yake unakuta ni kubwa kuliko uwezo ambao yeye yuko nao kwa sasa. Kwa hiyo ile inamkosesha hamasa na anashindwa kuanza lile jambo ambalo angeanza polepole. Na ndio maana kuna msemo unasema anza na ulicho nacho. Kwa hiyo jitahidi, usitake kuwa bora bali kuwa bora kuanza. Kumbuka hii point, kuwa bora kuanza kuliko kuwa bora zaidi. Natumaini katika hivi vizuizi vitano utakuwa umejifunza na utahakikisha utaenda kujifanyia tathmini ili uweze kujua ni kizuizi kipi au vizuizi vipi vinavyokufanya ushindwe kuanza mambo muhimu katika maisha yako.
Na mwisho nipende kabisa kukuacha na swali ambalo litakusaidia. Je, wewe kati ya vizuizi hivi vitano utaweka mikakati ipi kutokana na kila kizuizi ili ukaweze kuhakikisha unaanza mambo muhimu katika maisha yako? Jitahidi uweze kufuatilia na kuweza kujitathmini, uweze kujua ni mikakati ipi utaweza kuweka ili uweze kuanza mapema na usichelewe. Jitahidi uruke vikwazo ili uweze kutimiza malengo yako kabla haujachelewa kujutia, kuchanganyikiwa na kukata tamaa kabisa. Be the change of yourself. Anza mapema na usichelewe. Amini kuwa unaweza kuanza upya na ukaweza kuvikabili vizuizi hivi ili ufanikiwe.